Ya Mombasa ambapo viongozi wa chama cha ODM kutoka kaunti ya Mombasa wamemuidhinisha Victor Abayo kuwania wadhifa wa katibu wa chama hicho tawi la Mombasa katika uchaguzi wa wajumbe unaotarajiwa kufanyika siku ya Jumatatu. Uchaguzi huo utakaosimamiwa na Kamati ya Kitaifa ya Kuratibu Uchaguzi unatarajiwa kupata viongozi watakaoimarisha chama hicho eneo la Pwani ambalo kwa miaka limekuwa ni ngome ya ODM. Maria Sebastian na taarifa hiyo.
Huku uchaguzi wa wajumbe wa chama cha ODM kaunti ya Mombasa ukitarajiwa kuandaliwa hapo kesho, viongozi wa chama hicho kutoka kaunti hiyo wamemuidhinisha Victor Abayo kuwania wadhifa wa katibu wa chama hicho tawi la Mombasa.
We also wish to encourage those who had expressed interest but were not lucky to be elected to remain steadfast in the party for purposes of strengthening ODM. On the issue of upcoming elections, our position is that we embrace consensus, which has been used right from the grassroots up to the constituency level of leadership. At the same time, we appeal to the stakeholders, that is the people who are mandated to do the consensus, to make sure that the cosmopolitan nature of our county is reflected in the outcome of Monday elections.
Jamii ya Waluo inayoongozwa na mwenyekiti wa baraza la wazee wa Waluo eneo la Pwani James Obara Kings lilimuidhinisha Abayo kwa kauli moja kuwa mgombea wao kwa nafasi hiyo siku moja tu kabla ya uchaguzi huo, huku mabadiliko makubwa ya kisiasa yakiendelea ndani ya chama cha ODM.
Jukumu ya leo tumekuja kumuendorse Bwana Secretary General wetu ambaye tumekubali kama jamii kutoka mbalimbali katika watu mbalimbali, sio Wajaluo peke yake. Kwa majina anaitwa Bwana Abayo. Huyu kijana ambaye anaitwa Bwana Victor Abayo, huyu ndio atatuongoza katika ODM Mombasa nzima au katika Pwani.
Mungu ampe nguvu.
Akizungumza katika ukumbi wa Tom Mboya, Abayo aliahidi kushirikiana na mwenyekiti wa ODM kaunti hiyo Abdulswamad Nassir katika kukijenga na kukiimarisha chama hicho kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Nataka kuhakikishia kwamba tutaunganisha kabila wote, jamii na religion zote, tutafanya kazi na Mombasa itakuwa chungwa, 100% chungwa. Nataka kusema kwamba tutashikana na viongozi wanafanya kazi, gavana yetu Abdulswamad Sharif Nassir ambayo ndio deputy party leader, na hivi karibuni mkishapewa hii kiti Jumatatu, safari imeanza. Hakuta. Asante sana. Tuko na mkakati kabambe ya kuhakikisha kwamba kila mtu anahusika katika mpangilio ya chama kutoka kwa polling station mpaka kwa county level. Tutahakikisha kwamba the policies za chama, kurecruit watu kwa chama na activities za chama zinafanywa huru bila ubaguzi yoyote. Tutaleta watu pamoja kuhakikisha kwamba chama imeboreshwa.
Sebastian Maria, Undugu TV.